Uliona si Jehova. Hata kuna kazi unaweza pata, lakini si Jehova. Lazima iwe ni kazi ya ufahamu. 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 Western Kenya. Mtu mwingine wa Mungu alikuja akaniambia, asante sana principal kwa sababu ya maombi. Mungu amenisikia kabisa. Unajua last time nilitoa 200,000 zikaenda yote. Lakini this time nilitoa 350, mtoto ameingia jeshi. Tulibariki jina la Bwana. Anataka tuombe. Tuombe nini? Nikitaka tuombe. Amenunua kazi. Alafu anataka tushikane mikono. Father, in the mighty name of Jesus, we worship you. Hii katuni mpaka ikome. Ah, is a lie. Na hii ambayo imekuja kwa kununua, ngoja matokeo yake. Ndio unaona mtoto anaajiriwa, anaanza kuua watu. Hata hatuja kula mshahara wake, maana ilipita bila ufahamu. Let me tell you, wazazi, kazi Mungu ataleta. Ataleta. Wacha kushuhudia porojo. Mungu atapeana. Hata kama inakawia, itakuja kwa wakati wake. Hata kama siku zinaenda, kwa Bwana asiendi. Unajua Mungu ni Mungu, ambia jirani yako Mungu ni Mungu. Baadaye Mungu anakuja, anajua hii ni katuni. Alafu anakuja anatembea, si usema amen. Akatembea kwa Abrahamu tena. Na Abrahamu akapata ufahamu, sema ufahamu. Yaani imagine Abrahamu ndiye alikuwa kwa boma yake na akaona wageni watatu. Na akasema please msipite kwangu. Njooni. Nataka mniambie haraka haraka siku ya leo ni nani sana anakaribishanga wageni nyumbani? Ni sisi wa baba ama wa mama? Sema kwa sauti. Wa mama. Hiyo kazi tumeachia wa mama. Let me tell you, it's not very si maandiko. Ni kupotea. Wa baba tumepotea. Mungu atusaidie. Hakuna mtu anahitaji kukaribisha watu kwako. You are the head. Wewe ndiwe kichwa. Wewe ndio unahitaji kusema wageni, njoo kwangu. Ingia kwangu. Abrahamu ndiye alikuwa hapo. Anang'ang'ana na wao. Ingia kwangu, hapana situnala. Ingia kwa wasini. Walipokubali akasema kaa. Akasema wewe chukua hiyo ng'ombe na wewe kanda kanda. Na let me tell you, na walipopika wakamaliza. Imagine the one who was serving, it was Abraham, the father of faith. Hallelujah. Lakini sisi wa Kisii na Wajaluo na Wakamba tunakaa kwa TV. Chi, mama anakuserve, analeta glass, anatoa meza, alafu tunasema we are the head, maana ndio tunatafutanga. Sasa wapigie wa makofi wale wanatafutanga. Imagine sio ufahamu. Sio ufahamu. Baba wa imani alikaa hapo akiangalia wako na kila kitu. Yaani imagine. Alafu wewe yeye ndiye alipewa ujumbe. Wacha nikwambie kwa nini siku hizi wamama ndio wanapewanga neno la kinabii ni wamama. Maana wanaume tulitoka, turudie ufahamu wa baba. Mungu anahitaji akija kwa boma anene nawe. You are the head. Sisi ndio vichwa. Sisi ndio vichwa, sisi ndio vichwa. Sisi ndio vichwa. Lakini kwa sababu hakupatikani, sasa Mungu anatumia kile kinapatikana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ni nini Abrahamu alipata ufahamu? Ufahamu ya kwamba kuna watu wanapita. Imagine Abrahamu angelipiga magoti. Angalia. Yaani watu wanapita, ako hapo. Randa katayaba, shana katalala. Jehova, Jehova, Jehova Sikimu. Angepitwa na Jehova Sikimu, magoti ingekuwa inapasuka na muujiza umepita. Kasema hii kupiga piga magoti sio hiyo, nitakuwa chocho. Kuna ufahamu ya kwamba sitaki, maana si wote wanapita hivyo, kuna wengine sio wa kawaida. Akawa kwa hapo. Tupate ufahamu. Si useme amina. Pata ufahamu baba. Pata ufahamu, pata ufahamu. Jina la Bwana libarikiwe. Abrahamu akapewa ujumbe, akasema, akaambiwa kesho yake, akaambiwa mwakani nitarudi wakati kama huu. Na Sara aliposikia akasema asi. Mnajua kwa nini alikuwa anacheka? Anasema wamekula matumbo, sasa wanataka kuchanganya mume wangu. Kaambiwa hata kama kwani amecheka? Ah, sikucheka. Ni kawaida yangu. Kaambiwa Mungu si kawaida yako. Lakini hata kama umecheka haitazuia kila ambacho kimepatikana na ufahamu. Akaambiwa mwakani wakati kama huu. Pata ufahamu. Bado muda haujaenda. Ilikuwa miaka 24 kuanzia Mungu awaahidi. It was not late. Tukipata ufahamu, our miracle is real. Our healing is real. Our provision is real.
Ufahamu, sema ufahamu. Jina la Bwana libarikiwe. Ufahamu. Mwana wa Mungu amekuja kutupa nini? Ufahamu, tumjue Mungu wa kweli. Yaani ufahamu itatusaidia. Sema ufahamu. Ufahamu. Angalia mwanamke anaitwa Hana. Hana ako na mke, ako na mume anaitwa Elikana. Na ako na kuhani. Wakaenda Silo akatoa dhabihu. Hakuna muujiza. Mume ako hapo, hakuna muujiza. Mama akakaa akasema, hebu nifikirie vizuri. Niko na mume? Hakuna. Niko na kuhani, maombi ifanye. Akasema leo hivi nitaacha mume wangu nyumbani, hatutaenda na yeye, nitamwacha nyumbani. Akasema kwa nani, kaeni tu hapa kidogo, niache niende huko huko kwa Bwana kidogo. Nini? Tulia, tulia. Akaja akapata kuhani hapo. Sema kuhani. Kuhani ako hapo na hata alikuwa amesinzia kidogo. Kuhani ni watu. We, bishop ni mtu anaweza sinzia. Ukiona bishop amesinzia kwa kanisa wacha kucheka. Ni mtu anaweza kuwa alikuombea usiku kucha, wacha kusema pastor wetu, tulia, tulia. Wanasinzianga maana ni watu. Sio sema amen. Tunasinzia maana sisi ni watu. Tunachoka maana sisi ni watu. So akaja akapata kuhani amesinzia hapo. Akasema leo siongei na yeye, akamwacha hapo kwa mlango. Akaingia, akalia mbele za Bwana. Akamwangalia, akaomba, akaomba, akaomba. Hebu sikia vile alikuwa anaomba. Unajua wengi tuko hapa. Unasikia anasema pastor, niombe tu nipate kazi yoyote. Ukisikia mtu anasema kazi yoyote, unakunywa soda gani yoyote, ni roho ya umaskini. Ai, unakunywa chai gani? Tumbo yako haikataaki yoyote. Roho ya umaskini inakusumbua. Is a lie. Watoto wa Mungu hawakunywi chochote, hawakunywi yoyote, hawakunywi yoyote. We have a test. We have a test. We have a test. Hebu sikia. Imagine ana mtoto na Penina ako nao. Akimwambia mtoto yeyote tu hata kama ako hivi, baba nisaidie. Anasema sitaki kitu iko hivi na wala sitaki msichana, maana wakati huo watoto kijana ilikuwa sasa ndio mtu. We akasema Bwana, ukinionea kibali mimi mchakazi wako na unipe mtoto kijana. Angalia ufahamu. Omba na ufahamu. Wacha kuombea watoto wako. Jehova, Ngai wako, mpe mtoto wangu cha kazi yoyote. Hiyo ni kuanguka, umeanguka. Sio mpe mtoto wako kazi yoyote. Na akipata ya kuinange. Na akipata ya kuinange. Na akipata ya kunyonga watu, maana hata kunyonga mtu ni kazi, maana lazima upambane na uweke mbao, umweke chini. Hii ni kibarua my friend. Kwa hivyo sio kazi yoyote. From today sio kazi yoyote. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema Bwana ukinijalia na unipe mtoto kijana, ndipo nitamleta kwako. Mungu akiona maombi ya ufahamu, kilio cha ufahamu, ninaomba ulie na ufahamu, ninaomba uombe na ufahamu. Haleluya. Alipokuwa anaendelea, ndio kuhani akastuka akaamka. Akamwambia mwanamke, wewe utalewa mpaka lini? Utakuwa unalewa mpaka lini wewe? Unaona? Mtu aliyepata ufahamu anakuanga soba hata kwa pastor. Nilisikia mwingine anasema, unajua sasa ni pastor wangu ningefanya nini? Hebu sikia. Ati ningedu na ni pastor. Ati ungedu? Wewe sikiza kwa makini, tuko hapa. Lakini pastor akigeuka alete lugha ambayo si ya Biblia, tutamwangalia kwa macho. Tutamwangalia vizuri, tumwambie pastor, ni wewe umesema ama ni jirani yako? Ama ni mwingine ako ndani yako? Ati ni kawaida, naambia si kawaida. So alimwambia utalewa mpaka lini? Akamwambia sijalewa, nimemimina moyo wangu kwa Bwana. Mtu aliye na ufahamu atashinda mpaka akili ya mwingine anayemuongoza. Haleluya! Na alipofikishwa mwisho akasema basi kama ni hivyo, enda na Bwana kutendee. Ana akatoka hapo. Haleluya! Kwa sababu ya ufahamu. Si pesa mingi alitoa. Walitoa dhabihu haikufanya kazi. Walienda Shilo haikufanya kazi. Kuhani alikuwa haikufanya kazi. Lakini ufahamu kwamba kunaye Mungu anapeana watoto. Mama usiye na mtoto, usiue mume wako. Si mume anapeana watoto. Ni Jehova. Ni Imagine, sikiza. Watoto wa Penina sijuangi majina yao. Na ukipata watoto ambao hawana jina kwa mtaa, ni yule wa bangi, ni yule wa mkono mmoja. Unasikia mkono mmoja umepita hapa? Maana wale watukutu hawakuangi na majina, wanakuanga majina ya ukora yao. Unaona sasa? Lakini mtoto wa Hana aliyepata ufahamu baada ya mambo yote kufika mwisho anaitwa Samueli. Anaitwa Nabii Samueli. Ufahamu utakupea muujiza wa kweli, utakupea karama ya kweli, itakupea utajiri wa kweli. Ufahamu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wamama zangu, Bwana asifiwe. Unajua mimi nilizaliwa na mama hata kama ameenda kwa Bwana. Nilizaliwa na mama. Dada yangu ni mwanamke. Mke wangu ni mwanamke. Wale wanapenda wamama, sio sema amen. Wamama nipungie mkono kwa jina la Yesu. Haleluya. Ufahamu, sema ufahamu. Kuna mama mmoja ambaye alioa Yaani Vashti yeye si kwao, she was not a queen. Baba yake hakuwa mfalme, baba ya Vashti alikuwa mtu ya kawaida. Lakini mfalme akampenda Vashti, akamuoa.
Sikiza kwa makini. Inawezekana kwa we Rachel hatujui baba yake na nani, lakini leo Rachel anaitwa the first lady kwa sababu ameolewa na His Excellency Ruto. Unasikia baba? Gavana wa hapa ni nani? Gavana wa hapa ni nani? Sakaja. Yule mwanamke Sakaja ameoa, kwao inaweza kuwa hana title kwao, lakini as long as ameolewa na Sakaja.
Anaitwa the first lady in the county. Kwa hiyo Vashti akapata kibali cha kuitwa Malkia, the queen, lakini akakosa ufahamu. Mama, yaani mume wake alisoma akasoma ni head teacher. Sasa umeolewa na head teacher unasahau. Unasahau kwamba wewe you are not the head teacher. Wewe mume wako ndiye head teacher. Unajua mtu unajua tungelikumbuka mambo mengine tungehamba. So Vashti unaona alisahau. Alisahau nini? Hakuchukua mwanaume mwingine, lakini alikosa akili. Mfalme akatumana akasema, mwambie Malkia akuje nimuonyeshe watu mke wangu. Na waseo hakukuwa na mpango wa kando. Sikiza kwa makini, kama kuna mtu nimeona kwa Biblia hakuokoka, lakini hakuwa na mpango wa kando, anaitwa Waseo. Maana angelikuwa na namba 2, angeambiwa namba 1 amekosea, tuchukue namba 2. Kwa hivyo ilikuwa ni namba 1 peke yake. Peke yake. Lakini Vashti anaitwa na mume wake, "Madam, the king is calling you. Wacha kunisumbua." Anaambiwa the king is calling you. Akuje peke akuje. Akuje. Pata ufahamu mama. Wachungaji waje niwasaidie. Vile vitu tunaombea hatukuhitaji kuombea. Maana watu wengine hata sio saitani, si majini, si mapepo iliroga ndoa, ni Vashti aliyekosa ufahamu. Badala heshimu mume wake na akuje mume wake aseme this is my wife. Akasema sikuji. Kwani mtoto wake anaita ita vile anataka? Mwambie nimekataa.
Na siku hiyo kulikuwa na washauri. Wewe, kulikuwa na washauri. Wakasema mfalme, ili kitu kama hiki kisifanywe kwa wale wamama wengine watusumbue.
Tunakusihi tu. Tena huyu mama miaka yake imeenda. Unajua kama umeolewa hata wakikwambia supu ya nini wanakudanganya, miaka imeenda nayo.
Wamama miaka imeenda kidogo. Hata
Lakini kuna mtu anaitwa Supu, anasikia kama ako 16, anaanza kusumbua kwa mtaa. Maana watu walimwambia supu ya ngi, uko 60. Wacha porojo bwana. Wewe mwambie ni Bwana, ni neema ya Mungu jamani. Lakini miaka ninayo. So Vashti
alikataa.
Alifanya nini? Ni nini alikosa? Ufahamu. Hatukuambiwa Vashti alipiganga mume wake. Hatukuambiwa siku nyingine alimwibia pesa, lakini alikosa ufahamu. Ninaomba siku yako ya kuinuliwa, siku yako ya ndoa yako imarike, usikose ufahamu. Usijae maombi ukose ufahamu. Usijae kutoa ukose ufahamu. Katika kutoa kwako ujae ufahamu, kuimba kwako ujae ufahamu. Kila kitu unachofanya Mstari wa 7. Thank you Lord. Zaburi mlango wa 47 mstari wa 7. Ufahamu. Verses number 7. For God is the King of all the earth. Sing ye praises with understanding. Maana Mungu ndiye mfalme wa dunia yote, imbeni kwa akili. Tuko bado kwa ufahamu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nifungie mkono. Yaani kumbe kila kitu tunafanya tunahitaji kufanya na ufahamu. Sio amen? Na ufahamu. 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 Badala ya kuomba wewe, wacha niwaambie. Kuna watu wengi ambao wako na magari hawakuomba. Ili watu wapata magari sio kuomba, waliomba. Gari wako nazo, ndege wako nazo, ofisi wako nazo, hata hawakuombea, hata kanisa, mlango wa kanisa hata enda. Ama mjui kuna mtu ambaye hajawahi enda mlango wa kanisa lakini sio wa company. Hamjawahi ona? Is a CEO wa company lakini hajawahi enda kanisani. Sio, so kwa hivyo it's not, sio hayo. Sio hayo kabisa. Hata hiyo pia tunaweza pata, maana sio ati tukiokoka tuwezi kuwa sio. We can be. Lakini sisi tutakuwa hapo na ufahamu. Jina la Bwana libarikiwe. Ufahamu. Kuna mtu ambaye nampenda anaitwa Daudi. Daudi wakati Sauli aliasi, Mungu alituma Samueli akasema enda kwa nyumba ya Yese. Maana kwa nyumba ya Yese nimepata mtu ambaye moyo wangu unanitafuta mimi. Akaenda. Sikiza kwa makini. Wakati Samueli alifika, kila mtu niangalie hapa juu. Wakati Samueli alifika, simama baba. Simama tu hapa. Reverend simama hapa. Simama mbele yake Reverend you. Yes. Sana kama. Simama nyuma yao. Simama nyuma yao. Niangalie tu, mniangalie pande hii. Sasa simama hapa. Awe nyuma yako hivyo, hivyo hivyo hivyo. Angalia sasa. Wakati Samueli aliona Eliabu. Hey! Angalia suti, angalia hiyo suti. Alisema hakika the anointed of the Lord wa sanakata. Yaani alikuwa tayari kumimina, maana anasema huyu vile na suti hii mpaka iwe ndio yeye. Mungu akasema si yeye. Akasema lakini anaonekana kama yeye. Akasema mimi siangalii vile watu wanaangalia. Unaona? Akasema nitafanyaje? Mwambie aende. Thank you sir. Wa pili pia unaona hakukuwa vibaya sana. Alikuwa kama Reverend, hata si unaona, hata wewe si unaona, si unaona. Akasema huenda ni huyu, akaambiwa usithubutu. Thank you sir. Watatu sasa alikuwa ni mwinjilisti. Matata. Hebu angalia hata wewe. Yaani anaonekana upako inatokota. Akaambiwa usijaribu. Thank you sir. Wote saba wakaisha. Samueli akamuuliza, nilienda kwa boma tofauti, nilikosea boma ama ni hapo? Akamwambia hujakosea, ni hapo. Akasema muulize huyu mzee kama ako na mwingine. Mzee uko na mwingine? Kuna kingine lakini kana kwanga kwa kondoo. Bwana akasema kaletwe. Kale kaliletwa kwa kondoo. Kalikuwa hata kana suti. Kwani mko hapa? Mnafanya nini? Kwani mna sherehe? Yaani hata kachi. Unaona? Mungu akasema ni huyu. Hebu angalia. Angalia. Angalia yule Mungu alisema ni yeye. Na akimwagiwa mafuta akasema, ai, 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 hata hajui ni nini. Hata hakujua ni upako. Hana habari. Hana habari. Lakini huyu Mungu akampa ufahamu. Ametiwa mafuta na kuna mwingine anakalia kiti. Ufahamu ni hivi, unapohubiri na watu wapige makofi na pastor na bishop yuko, pata ufahamu. Pata ufahamu. Wewe pata ufahamu. Sio mtu anasema hata unajua hata bishop hajawahi pigiwa makofi, nilihubiri wakapiga makofi bwana. Inaonekana mafuta inatokota. Wewe tulia na hiyo kutokota yako. Tulia, pata ufahamu. Daudi alirudi kwa kondoo. Yaani maji na kuna mafuta lakini anaenda kwa kondoo. Siku ile nyingine yule mtu wa Mungu akapatwa na mapepo. Wakasema tutafute mtu anajua kufanya nini? Kucheza hii kitu ili. Unajua wewe hii kitu inakuanga na upako. Usicheze na hivi vitu yetu. Vinatulisanga mapepo hii. Unaona? Vinatulisanga, sema tulisa. Kwa hiyo yani vikipigwa ni hali yako inatuliza. Kama mzee alikuita ng'ombe, Tulia, alafu unasikia roho angalau ukitoka hapo unasikia imetulia kidogo. So akasema tumtafutie mtu wa kutuliza. Kwa hivyo Daudi alikuwa anapiga hii kitu, alafu roho yake inatulia mbovu, alafu anakaa salama. Lakini huyo Sauli alitaka kumuua Daudi. Na Daudi akajua kabisa. Lakini Daudi akapata ufahamu. Siku moja akapata Sauli amelala chini. Kama ni leo, haya ya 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 ya. Sunday, kama ni leo lijamaa tulipate chini, tutakanyaga. Tutalikanyagia chini. Sema wewe ndio unasumbua sana. Wewe utajua hujui, toka hapo chini sasa. Lakini imagine Sauli aligusa, wewe Daudi alichukua tu fasi ya nguo yake na akaenda huko mbali. Akasema, Sauli, mtiwa mafuta wa Bwana, angalia vazi lako. Nilikuwa hapo lakini sikukugusa. Mafuta ya Mungu iko juu ya Daudi, lakini ako na ufahamu kwamba Bwana akikuteua, Bwana akikutia mafuta, huwezi kujiweka, utaongojea Bwana akuweke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kizazi hiki, yaani mtu akihubiri fellowship, haleluya, akihubiri watu wampiga makofi, anasema unajua hii kanisa initambui, nataka kuanza. Unampata amevuka pande hiyo nyingine, amechukua hall ya 20 by 20, mtakatifu unastahili kuabudiwa. Nasema Bwana ameniita, wapendwa, wacha niwaambie, Jehova akanitokea. Ukimaliza ngee yako, nakwambia hivi mbingu itakuwa inatulia, nasema hiyo makelele yote ni ya nini? Ufahamu unatusaidia tufike majira ya Bwana. Naomba Mungu upate ufahamu. Hata kama una kibali, usikuwe kama ajiri. Niliwaambia kuhusu yule mchakazi kwenu. Mnakumbuka yule mchakazi wa Sara? Hebu angalia, huyo msichana alikuwa ameajiriwa na Sara kabla hajakipata mimba. Sara akimuita anasema yes ma'am, yes ma'am. Akileta maji yes ma'am. Siku ile nyingine Sara alimpeana. Sara alijua ajui. Unajua tunafikiri tunajua, hatujajua. Watu waajiriwe na county, naomba waajiriwe haraka. Siku hizi watu wote wanaajiriwa. Naomba watu tuko hapa tuajiriwe haraka. Ili ile tabia umeficha ficha tuijue. Kuna watu wanafikiri they are humble, they are not humble. Wacha kazi ikuje na 25,000 ingie. Tutajua whether you are a brother or a sister. Hallelujah. Or you are untouchable. Untouchable. Kimgusa anasema yaani hapo anaona, yaani tunaabudu mtu amekugusa tu by mistake. Unasema unajua huyu mama sitaki kukaa karibu na yeye. Yaani anaona hiyo kiatu yangu. Saitani. Yaani tunaabudu sasa amepata kiatu. Hakuanga nayo. Sasa anakasirika mpaka mkisema may the grace ameenda. Maana amekuwa hallelujah. Na tumetulia. Tukipata ufahamu, hata kama tumepata kibali, hata kama tumepata neema, we will humble. Yesu alikuwa na ufahamu. Alikuwa yeye ni Mungu. Hakuona kushikamana kuwa ni Mungu ni kitu. Alikuwa mfalme wa wafalme, alikuwa Mungu wa miungu, alikuwa neno la Mungu, lakini alipokuja duniani akachukua mfano wa mtumwa, akanyenyekea mpaka mauti ya msalaba. Maana alijua ya kuinuliwa. Pata ufahamu mama, utainuliwa. Nisomewe hiyo tu. Tumeisoma. Inasema hivi: maana Mungu, inamaanisha sasa ni mfalme wa nchi yote. Muimbie na akili. Sikiza wapendwa. Waimbaji, mimi ni praise and worship. Waimbaji, Bwana asifiwe. Kabla hujaimba wimbo wowote nataka utafute akili ndani. Ukipata ina akili usiimbe. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia imagine. Yaani mtu anaamka tu. Anaimba tu. Manyunyu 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 manyunyu. Sasa manyunyu ndio kazi gani? Kitu gani manyunyu? Ya nini? Yaani imagine. Yaani tumekuja kumwimbia Mungu, hana kitu kingine anasema, hana kitu kingine. Wata kawaya, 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 yaani kawaya tu. Yaani kawaya mpaka tukufe. Mpaka iwe kuna content. Sana, there must be a content. Yusema mimi.
Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio sababu unaona watu wengine wanaenda kesha yote wanaimba nyimbo ambazo zimejaa content. Maana wanamtukuza Mungu. Sio amina. Wanamtukuza Mungu. Lakini hebu angalia watu ambao walianza kuimba na wanaitwa gospel artists.
Ninamwimbia mama. Angalia mahali amemalizia. Ninamwimbia mama. Kumbe alikuwa anamwimbia mama. Lakini ni gospel, si gospel. Ukiimbia mama yako si injili. Injili ni habari njema. Injili ni Kristo Yesu. Ai, ai.
Let me tell you, mimi nimebarikiwa. Zile worship zimeimba hapa. Praise and worship, the Lord bless you. Maana it was really worship.
Yaani nyimbo za kumtukuza Mungu, za kutaja ukuu wa Mungu.
Lakini vitu vya juu tu.
Pamela njoo kwa Yesu we. Na. Na ukiwaangalia, yaani ako kama Pamela, ako kama Pamela. Yaani mpaka anatembea kwa barabara, ninatafuta mke, natafuta mke. Waliookoka hawatafuti kwa barabara, wanapewa na Bwana. Ai. Ai.
Unajua vitu vingine vinatuaibisha. Hata niliona mwingine juzi ni gospel artist. Anasema 24 nataka kuolewa na bilionea na akuwe na 25 years.
Sasa ni wa gospel huyu. Bilionea.
Kwani baba yake alikuwa bilionea akiwa na 25 years?
Sio kweli. Ni ufahamu watu wamekosa. Tupate ufahamu. Haleluya. Hata kama uko na sura, pata ufahamu. Sura ni Bwana amekupea. Hata kama una pesa, pata ufahamu. Ni Bwana amekupea.
Tusimame. Haleluya. Anasema tumwimbie.